Kwa huduma mimi nimepitia sana, kama ni kutishiwa, kuuawa, nimekujiwa mpaka kanisani. Sasa leo mimi ninapoona mtu ananisema mabaya huwa ninamuona kama shetani mkubwa, ama ninapoona mtu anang'ang'ana kuposti Geoffrey namuona kama shetani mkubwa. Mimi nimepitia kupelekwa polisi Makindu, nimetoka mahali ambapo ukiomba watu wanasema huyu hatumii Mungu, anatumia mapepo, anatumia mashetani. Yaani mpaka unakuta mpaka wachungaji wanataka kuinukia ili upigwe ama ukamatwe pale. Mimi nimeshaikujiwa mpaka na mapanga nimalizwe kwa sababu wanasema mimi ndio naweka watu mapepo, na ili hali saa hiyo umeombea mtu hapo amepona.
Na ndio unaondoa.
Nikaja nikajua pale unaomba watu wanapona, unamaliza nyungu za wachawi. Sasa wanakasirika. Hapa nimekuja kupata wale wanaposti mapasta sana sana ni mapasta wenzetu, wengine ni washirika wamekaa na sisi. Sasa nataka kuharibu jina ili wanadamu watujue sisi ni wabaya, lakini hawajui yule Mungu aliye ndani yetu.
Naam.
Ili mtu aharibu jina hizi wanaziona, lakini kuna neema Mungu aliweka ndani yetu. Mimi mganga wa Makindu aliniambia hivi, hata watakunya kwenye nyungu, wakisha kunya kwenye nyungu mimi nikufe baada ya siku 2 ama 3.
Naam.
Lakini walipomaliza wao ndio walikufa. Nilipokuja Nairobi bado nikavamiwa na wakora, nikawekewa bunduki, nikaambiwa nitauawa. Bado mimi niko. Injili nimeipitia kwa yale mambo watu wanaongea sana. Mtu anasema huyo Pastor Geoffrey Mungu amenitumia kuponya wazimu, Mungu amenitumia kuponya viwete, Mungu amenitumia kuponya watu ambaye wako ICU, na Mungu amenituma mpaka pale na wamepona. So nimekuja kupata ile vita nimepitia mingi mimi kama mtumishi wa Mungu. Leo nikisema ndani ya Spap Records ninasema kwa ajili yale nimepitia sana sana kwenye huduma. Na wale wananipiga vita kwenye huduma ni wale nimelea wengi, na ni wale nimeombea familia zao, na ni wale nimewekelea mikono. Wale wananitoroka wanapotoka kwangu hawaongei mazuri, wanatoka wakiongea mabaya mabaya. Ndiposa nikapata ya kwamba kuna kijana mmoja nimemwombea anaitwa Pastor Timothy Waira. Pastor Timothy Waira alipoanza kuwa muombaji akawa pastor, walisema hajapona vizuri, bado ako na mapepo. Kwa hivyo anaweka watu mapepo. Nikastuka. Hii mambo unasema nini baba? Unasemaje maneno? Maana maombi mahali nafika inakuwa ngumu na inakuwa rahisi. Inakuwa mpaka unasema wacha nijitie tu moyo niendelee na kazi ya Mungu.
Kwenye kazi ya Mungu changamoto hata Yesu mwenyewe alipokuwa kwenye maombi kwa mlima alikuwa anapitia changamoto mingi mpaka shetani mwenyewe akamjaribu. So pia watumishi wa Mungu wanajaribiwa na changamoto hizo zenye wanapitia.
Okay. Kwa hivyo hata Yesu kuambiwa kuna roho ya Beelzebuli haijaanza leo.
Haijaanza leo.
Hata najua ya kwamba Petero alikaa na Yesu. Lakini Petero pia Yesu akamwambia wazi, utakuja kunikana mara ya tatu na jogoo atawika. Petero akasema siwezi ukana hata wanichome kwa mdomo, hata wanipige namna gani siwezi ukana. Kidogo tu Yesu alipopigwa marungu, aliponyoroshwa, wakasema hata huyu anafanana na huyu alikuwa hapo moja. Petero alikana ya kwanza, akana ya pili, ya tatu akakumbuka. Hata leo kuna wale mtanikana. Nimeponya mbele yenu, mtanikana. Nimetembea na nyinyi, mtanikana. Mtanitengenezea maneno kwa sababu ya wivu. Mtanitengenezea maneno kwa sababu ya kusikia vibaya kwa vile Mungu ananitumia. Leo naomba ule Mungu niko naye, mkimwamini atawaingia hata nyinyi. Leo hii huwa mimi ninasema sana, mimi nimeona watu wakiharibu jina langu sana na wanajaribu vile wataliharibu kabisa. Mimi kuna kitu nataka niseme leo ya kwamba watu ambaye wako na macho ya mwili hawana macho ya kiroho. Tunapoomba watu wanakiangua wanasema ni mapepo.
Mapepo.
Tunawekelea watu mapepo. Tunawekea watu majini. Sisi ni mailuminati, sisi ni madevil worshiper. Yaani majina yale ambapo madevil worshiper wenyewe wanajionyesha wakifanya alama zao hivi za madevil worshiper, wakifanya alama za mapepo. Hatuna pete, mimi sina pete. Lakini hizi nguvu wanasema unashangaa. Siku moja walisema gari zangu zote zinafika jioni zinakula nyasi.
Zinakula nyasi.
Sasa nikastuka, nikauliza, hapo nje wananiongea vibaya. Hawajui nilitumwa kwao niwaokoe, lakini watatugeuka. Na leo nataka niseme ya kwamba Tumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Ndiye njia na uzima wa milele.
Amen.
Tutakapomwamini Yesu tutaenda mbali.
Amen.
Mimi nilitabiri kifo ya Raila, watu wakastuka. Nilipotabiri kifo ya Raila, kila mtu alikuwa anauliza mbona hukusimamisha? Kuna vitu vingine tunasema ili mapenzi yatimie, watu waamini, maana wasipoona watasema nilidanganya. Kama sasa nilitabiri nikasema mvua itanyesha, maji itajaa kila mahali. Nadhani ulisikia. Ulisikia hiyo wakati nikitabiri maji?
Ya maji.
Nikatabiri maji itajaa kila mahali. Na mambo mengi huwa ni mambo gani umeiona nimetabiri ukaona ikatimia ikakustua?
Ni mengi sana. Mengi.
Na ile ya yule msichana wa ICU ilikustua sana.
Hiyo ya ICU hata mpaka madaktari wenyewe wakashtuka.
Ile ya ICU ilistua mpaka madaktari wakatoka, mamaluzi wengine wakuja kuona na kaa sura gani. So ninaamini Mungu ule ananitumia atawatumia nanyi pia siku mtakuwa wachungaji.
Amen.
Zidi na kuomba.
Amen.
Maana Mungu ako pamoja nanyi.
Amen.
Na Mungu atawainua na atawatenda mema. Mimi nimepitia mengi, mkiyavumilia yote, wanasema mtayaona ya Firauni. Maana yale mambo nimeyaona ni makali.
Ni mengi sana.
Nilifungwa Makindu Police Station, nikateswa Makindu Police Station kwa sababu ya wachawi na waganga walitia kambi. Lakini dakika ya mwisho nilisikia ule dada nilienda kumwombea, harakati ile nilitoka pale, walikuja wakamuua.
Wakaua hiyo.
Walikuja wakammaliza, maana wachawi ni watari wako Makindu. Dada alikuja akaonjea kidogo akafa. Wakati mimi nimekuja kuambiwa muda ashakufa. Ningejua ningeenda ningemfufua wastuke. Lakini Yesu ndiye njia na uzima wa milele.
Amen.
Wachawi watakukataa. Mimi siku moja niliombea dada mwingine pia alipopigwa na stima, watu vile ambavyo waona roho. Mimi nilimuita kwa roho. Roho aliniambia nimuite aje tuongee. Maana roho alikuwa ameniambia tutaongea nifunge kitu kinaonekana mbele, lakini hatukujua. Wanadamu walistuka. So mimi najua mtu hawezi nipenda. Maana wakisema nikiomba naomba mapepo. Hata watoto wangu wote wataambiwa naomba mapepo. Kwa hivyo chunga sana unaposema habari ya mtumishi wa Mungu. Shalom.